Na furaha sana na namshukuru Mungu, ziara yangu imeenda salama na hapa ndio namalizia. Hivyo niombe mama zangu, maombi yenu yawe pamoja na mimi. Wiki 3 niko mkoa wa Tabora natekeleza ilani. Niliwaahidi kwamba nitaleta miradi ya kila kata, tukaongea laki ngapi ngapi? Na kumbe tunaelewana. Kwa leo hii namaliza ahadi zangu hapa Sikonge, naondoka bila deni, si ndio? Kwa hiyo mama zangu, kwa hiyo swala la miradi nikaona niwarudisheni nyinyi mje na mawazo kila kata. Mimi sipo Ipole, sipo Kitunda, sipo sijui wapi huko, kila sehemu mimi siishi huko, nyie ndio mpo huko, mnajua mazingira yenu mnaoishi, mnajua hapa tutaweka nini. Ndio maana niliwaambia kila mtu aseme anataka kufanya mradi gani utakao gharimu 200,000. Lakini ili ifanikiwe nifanyeje? Mimi niwe mfadhili, nyie mwe wenye mawazo ya hiyo miradi. Nimetafuta hela nimeleta hapa. Sasa ni lazima kiu nilionayo mwenyekiti, katika kata 206 nipate hata kata 200 ambazo zimefanya vizuri mkoa mzima, au basi hata 150 zilizofanya vizuri.
Lakini ni heshima kubwa kumpokea Mheshimiwa Kainja. Nikupongeze sana kwa kazi zote unazofanya katika mkoa wa Tabora. Hongera sana. Mnavyoona hivi wabunge wa mkoa wa Tabora wanavyojitoa, sio kwamba wabunge wote wanafanya hivi katika mikoa yao. Wapo ambao hawafanyi hivi. Kwa hiyo mimi naomba sana tuwathamini na tuwajali wabunge wetu wa viti maalum wa mkoa wa Tabora. Wabunge wa jumuiya ya wanawake wa CCM, sisi wabunge wa majimbo tunaotegemea zaidi katika kuratibu masuala ya wanawake, kwa sababu wabunge wa viti maalum ambao wako chini ya UWT hao ndio wameenea nchi nzima.
Ziara hii amekuja kutekeleza ahadi yake. Kwa kweli ni jambo jema na ni jambo la wana UWT kujivunia mbunge anayetekeleza ahadi yake. Asingetekeleza ingefika 20, 25 tungemuuliza swali, uongo? Lakini yeye ameona atekeleze. Kwa kweli hata sisi tumempongeza sana. Hivi leo hapa Sikonge ndio wa mwisho. Wilaya zote ameshatekeleza.
Kwa kweli ninachukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge wa viti maalum Jacqueline kwa kazi nzuri anayofanya ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, lakini kwa namna anavyojitoa katika jumuiya ya kina mama, lakini na jumuiya zote za Chama cha Mapinduzi na kwa wananchi anavyojitoa katika michango yake mbalimbali.
Shukrani nyingi zaidi zimfikie Mheshimiwa Jacqueline Kainja, tunamshukuru kwa sababu yeye amefanya jitihada nyingi kubwa katika mkoa wetu wa Tabora. Ameweza kutoa kiasi cha pesa cha shilingi milioni 81 kwa ajili ya kuwawezesha wanawake na mkoa mzima wa mkoa wa Tabora. Hivyo basi tunasema kwamba tunamshukuru sana, Mungu ambariki mahali alipotoa. Hivyo basi anafuata nyendo za Mama Samia Suluhu Hassan kutokana na utekelezaji wake wa ilani wa Chama cha Mapinduzi. Tunashukuru sana.